Lakini tuna ule mwaliumba governor. Ni Yesu. Simama katika miguu yako mbili. Simameni. Mungu amekupa miguu mizuri. Ishimamie eko, mwambie na ushindilie chini useme ni Yesu ndio umenipa hii miguu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunataka kujifundisha kuhusu kanisa. Kanisa ni nini? Na ndio maana nataka nikwambie, cha kwanza cha nataka kuambia, kanisa la kwanza ni weye. Mwambie ndugu yako, kanisa la kwanza ni weye. Kanisa le Mungu atakuya kuokoa ni weye. Mwambie kanisa le Yesu atakuya kuchukua ni weye. Atakuya kuchukua hiki kinyumba, atakuya kuchukua wanyama, atakuya kukuchukua we. Pigia Bwana makofi. Ninataka ubariki watu saba. Leo ni siku ya ngapi? Ya saba, si kweli? Shifre nzuri ya Mungu hiyo. Ni siku Mungu amepumzika, aliumba kila kitu akapumzika. Siku ya ngapi? Salimia watu saba, umwambie wewe ni kanisa la Bwana. Watu saba, wewe ni kanisa la Bwana. Toka kwa fasi kwenye huko uzunguruka. Umubariki na hiyo neno, mwambie wewe ni kanisa la Bwana. Watu saba. Watu saba kusudi muujiza wako leo patikana. Wewe ni kanisa la Bwana. Amen. Ni wanani wanaamini kama ni kanisa la Bwana? Mweke mikono juu mbili. Mikono mbili juu. Nasema mikono mbili juu, hapana mkono mmoja. Anataka mikono mbili, nyorosha na upepee sana. Hata mbingu zishuhudie kama wewe ni kanisa la Bwana. Yesu atakuja kuchukua. Yesu atakuja kuchukua. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Anastahili sifa. Anastahili sifa. Amen. Sikiliza nikwambie. Hiyo kiti starehe sana, hiyo haitaenda mbinguni. Lakini wewe utaenda mbinguni, si kweli? Mwambie hiyo kiti hapana kunipa starehe nisisinzie. Wewe hautaenda mbinguni, lakini mimi nitaenda mbinguni. Na ulikuja hapa kwa ajili ya kutafuta mbingu, si kweli? Hata hii kota itaenda mbinguni. Kwanza acha niitoe, situme nasikia na nilemea, hata kunilemea. Enda mbinguni, lakini wewe utaenda mbinguni. Pigia Bwana makofi. Ni wanani wanafurahi kama wataenda mbinguni? Wenye wanafurahi kama kanisa la Bwana itaenda mbinguni, weka mikono yako juu, ongeza makofi kwa Bwana. Wewe ni kanisa la Bwana. Wewe ni kanisa la Bwana. Nakuja kukwambia wewe leo. Nakuja kukwambia wewe ni kanisa la Bwana. Nakuja kukwambia wewe ni kanisa la Bwana. Hakuna mwingine mwa Yesu atakuja kumchukua isipokuwa wewe. Wewe ni kanisa la Bwana. Haleluya! Haleluya! Weka mikono yako juu mbili. Baba, ninakushukuru. Ninasema asante kwa kuwa Yesu umefia kanisa lako. Ulikubali kulia, ulikubali kupigwa misumari, ulikubali kumwanga damu juu ya kanisa lako. Ndio ili kanisa lako liko hapa leo, limekuja kukuabudu na kukusifu. Naomba Bwana majeshi, Bwana Yesu, umeshinda kifo na mauti. Kanisa lako hili naliweka katika mikononi mwako. Neno leo atasikia Baba. Acha Roho Mtakatifu ajioneshe. Wewe mwenyewe ujitukuze katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ongeza makofi kwa Bwana. Utaweza keti. Salimia ndugu yako, mwambie Bishop anakupenda sana. Mwambie mwenye yuko nyuma yako, Bishop anakupenda sana. Mwambie mwenye yuko mbele yako, Bishop anakupenda sana. Mtingize. Mtingize, hapana kumwogopa. Ninawapenda kabisa.
Shetani alipiganisha nisikuya, lakini akashindwa. Na atashindwa miaka na milele. Na ashindwe miaka na milele. Na ashindwe kwa ajili yako miaka na milele. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi nakuyaka anasema, lakini niko nabii na niko evangelist na niko mchungaji. Hizo karama zote ninazo. Nasema kabi mwenye akipokea vyake anaipokea, naenda navyo. Na haiko njo nipa invitation. Ukiona Mungu ananitumikisha, pokea vyako na ujendee. Bwana Yesu asifiwe. Be wananijua wakati nilikuwa hapa. Che nisemaka hapa nakiona leo. Pasa nikwambia kai. Niwaambia mwaka utaisha bado ameyauza fasi yenu. Kweli bongo. Nilikuya hapa nikaonyesha ukweli. Mwaka utaisha. Sasa leo naona Mungu ametenda mema. Pigia Bwana makofi. Fiston kuya hapa. Nani? Bien fait kuya. Huyu ndio mwenye nilianza kujua mbele ya watu yote hapa hii kanisa. Huyu alituma na lala mnyumba baba yake na mnyumba baba yake Mungu akanitumikisha. Bwana Yesu asifiwe. Mama unakumbuka? Unakumbuka? Piga makoti hapa. Huyu Mungu anaenda kumutajirisha sana. Lakini Mungu amenambia the first God, utajiri wako mbele Mungu. Byako anze kwanza usimamishe. Unasikia? Na itabidi leo unaenda kuwa tajiri mwa Marekani. Lakini ya kwanza Mungu mali yako kwanza uitumikishe Mungu ndani ya kanisa la Mungu. Vingine vyote katika Mathayo 6:33 panaongea vizuri. Tukianza ufalme wa Bwana, yangine yote atakuwa ni nyongezo. Mwambie ndugu yako anza ufalme, tumikia kwanza ufalme wa Bwana. Mwambie vingine vyote ni nyongezo. Ongeza makofi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Fiston kuya hapa. Au kuitwa juu ya cheo. Uliitwa juu ya kutumika kazi ya Mungu. Mungu amenionyesha mnaenda kufungua makanisa mengi. Na huyu Bwana Mungu atamtumikisha sana kwa kuyafungua. Kwa hiyo leo Mungu anasema kwa juu ya kazi mmemtumikia, anawapanulia. Anawapanulia katika jina, anapanua, anaenda kupanua katika jina. Pigia Bwana makofi. Piga makoti. Papa kuya. Jana walikutabiria nikiwaza ukikamata vrai. Akili nataka kuishi. Nataka kuhakikisha kama unabii walikutoa jana ni wa kweli. Na ndio maana Mungu anawapanulia mipaka. Ulikuwa hakuna jisarau. Mungu anasema usiongezake tena. We ni chombo cha Bwana. Jana wamesema anaitwa Pasifike, bahari yenye haiwezi kauka. Yaani mwe wote mko hapa juu ya kushota mwa bahari. Pigia Bwana makofi mengi. Bahari isipoisha. Yaani ni baraka kwenu kuwa na mtumishi huyu. Kwa juu mtashota mpaka mtachoka. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kulea. Mungu ananiambia kuna watu wengine watakuja kutafuta hii kanisa. Hata wenye waliwatukana muwasamee. Na wapsi wenye waliwasema vibaya muwabariki katika jina. Muwasamee katika jina. Kwa juu ni Mungu iko anafanya kazi. Haiko wewe, haiko pastor. Only God. Kingine cha pili, msiongeze kusema kwa sema mliuza kanisa. Hii ni kanisa Mungu aliwagawia.
Hamwezi uza kanisa la Mungu mweye. Hapana, mwezi uza kanisa la Mungu. Ni Mungu, ni gift Mungu aliyoandalia, amewapatia kama vile zawadi. Pigie Bwana makofi. Ongeza makofi kwa Bwana. Pigia Bwana makofi. Mungu anaenda kufanya mambo makubwa. Kuna watoto wengi utaenda kulea. Mungu anataka kuinua wale wenye kukuna jua. Kalama zinaenda kufufuka hapa. Shetani aliziiba, lakini zinarudia tena kurudia mkanisa la Mungu. Mtaona wanabii wengi watakuya. Mungu anaenda kusimamisha katikati yenu. Ambia ndugu ache kujidharau, Mungu amekuita. Mwambie Mungu alikuita juu ya ufalme wa Bwana. Hakukuya hapo kunaangalia unakamelewa kucheza mzuri wa kuimba mzuri. No, Mungu anataka ufanye kazi. Mungu anataka kama ni uamsho ni sisi wote. Kama ni uamsho nataka kuwa hapa kwa hii kanisa ni nyinyi wote. Haiko mapastere tu, na wewe uko ndani. Tingisha ndugu yako, na wewe uko ndani. Mwambie, mutingishe, msukume kabisa, mwambie na wewe uko ndani. Piga Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wahubiri wa kimataifa watakuwa watafuta hii kanisa. Nilisikia jana ushuhuda mwanzo wa hii kanisa, nasikia kama ni bonke kana nani mwajifikaka hapa. Na wengine watakuya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina sana. Sema amina sana. Mungu ananiambia msijidharau. Mweye ni kanisa la Bwana. Mwe ni hekalu ya Bwana. Omba tu msamaha, Mungu atakase. Damu yake ikutakase. Uangalie gisi Mungu atakutumikisha. Mungu hakukuumba kuwe imbwa, hakukuumba kuwe ng'ombe, hakukuumba kuwe muti. Alikuumba kwa mfano wake, kwa juu kwa hekalu ya Bwana, akisha mtukuze na umtumikie. Pigia Bwana makofi. Uko hapa juu ya kumtukuza na kumtumikia. Utajiriki ama ufanye aye, wewe uko hekalu ya Mungu. Ukwe mrefu, ukwe mfupi, uko hekalu ya Mungu. Ukwe mzungu, uko hekalu ya Mungu, kwa juu uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nataka niwaombee kidogo kwa mambo machache Mungu amenionyesha. Tuombe watoto wetu. Baba, ninakutukuza, ninakuinua katika jina la Yesu. Wewe ni Bwana. Uliwajua kabla dunia haijaumbika. Leo wako mbele zako Baba. Ninaamini wewe ni Mungu, haubadiliki. Endelea kuwatumia, hawa ni vyombo vidhaifu. Nasema ni vyombo vidhaifu, lakini vitumie. Mkanisa lako kuna vyombo vya miti, vya vyuma, vya dhahabu, kila chombo chochote cha kila aina. Baba, naomba ukitumie, kwa kuwa wewe ni Mungu. Uliwaita kwa zile nyakati za mwisho, najua kama watakufanyia kazi. Kwa hiyo Baba, ninaamini kama wewe ni Mungu. Nasema hivyo katika jina la Yesu, amen. Baba, hawa wakibarikiwa na utabarikiwa sana. Wakiinuliwa na utainuliwa sana. Niko naomba Mungu siku zijayo, Soda akienda kwenye poli akipigana na warebera akishinda, akirudi wanafaa wanamvika kama pete. Si kweli? Akirudi anakuwa iko kapo, anakuwa ageuka isha kwa generali. Siku zijayo mzee, tutakuja juu ya kuonesha kazi ulifanya. Tutakuja tutangaze kiwazi vita yenye ulipigana. Ulipigana ukashinda na utaendelea kushinda maradufu. Usichoke. Usichoke ukingali unalea. Usichoke. Bwana Yesu asifiwe. Mlisema kama mmejengea Mungu, au kumjengea Mungu, Mungu hamwezi mjengea.
Mungu tamjengea, mbona iko fasi yote? Mimi niliona akafasi ni kadogo sana. Nilikuwa naomba pale, nililia wakati huyu dada kwa anaimbisha. Na ukinipiga siwezi lia. Na avec 60 ans de naissance. Miaka 60 bwana mzima nalia. Ni kwa juu Roho Mtakatifu alikuwa ananiongelesha na nafurahi. Alinionyesha mengi. Anionyesha kama yakafasi ni kadogo. Mtabomola hata kule yulu mweke mabalkoni. Niliona watu wakikala kule yulu. Niliona watu wengi wako wanaikala kule yulu. Yulu, yulu, hapana chini, yulu kule. Wako wanaikala kule ngambo zote. Kule nyuma pote. Tingisha ndugu yako mwambie bado hatujamaliza kujenga. Mwambie hapa kumkopa basi si mwenjo mtakuta. Mwambie bado hatujamaliza kujenga. Mwambie tukingali tunajenga na bado. Mwambie na bado. Na bado hatujamaliza. Hatujafika kwenye Mungu anapenda. Hiki nyumba kisibakange. Kuna vile biko mbele njo biko vingi. Hiki nyumba mbele ya Mungu zero, ni bure. Vingine vya biko mbele njo vingi. Mungu anataka kufanya tu hatua ya kwanza, ya pili ni yake, ya tatu na ya kumaliza ni yeye. Pigia Bwana makofi. Tunaenda kuongea mambo kanisa. Kanisa ni nini? Kanisa inaweza kuwa umati wa watu. Kwa juu neno la Mungu linasema wawili ama watatu wakiwa pamoja, hiyo ni kanisa. Inaweza kuwa baba anaita jina hii nyumba yenye tumepata kama vile baraka. Hii ni baraka tu. Nimwambia hii nyumba itaenda mbinguni, lakini wewe utaenda mbinguni. Na Yesu hatakuja kuchukua hiki nyumba, atakuja kuchukua wewe roho yako. Roho yako ni kanisa. Ndio mahali kwenye Mungu anaongeleaka na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina sana. Naamini kama utabarikiwa leo. Kwa juu leo utajitambua wewe ni nani. Saa zingine uko unajikamata reja reja ovyo ovyo. Leo nataka kuambia wewe uko mtu mkubwa, uko mtu wa thamani mbele ya Mungu katika ufalme wa Bwana. Nataka kuambia watumishi wa Mungu walipitia zamani za kale mbele yetu. Bale walienda wa Abrahamu kubako atungola kule. Wako wanatungoja na hamu kubwa. Eo hawako wa bibi harusi, lakini sisi tuko wa bibi harusi. Kwa juu kuna damu limwangika kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna damu limwangika kwa ajili ya damu limwangika kwa ajili yako. Kama unajikamataka ovyo ovyo, nataka kuambia kama unajikamataka mbaya, anza leo jikamate bien, ujue kama uko mtu wa thamani mbele za Mungu. Alikuumba kwa mfano wake, akakupenda mpaka atuma mwana wa pekee akakufa kwa ajili yako, akabambwa kwa ajili yako. Alisema mzuri, Yesu alilia. Yesu alilia mara tatu. Alilia kwa wakati wa Lazaro alikufa, akalilia na Yerusalemu, mji wa Yerusalemu, na pangine alilia wakati alikuwa msalabani Golgotha. Yesu anakulilia weye, uko nani weye? Yesu anakulilia, anakwambia naenda kukuandalia mahali pazuri. Akingala na kungoja. Ukinga unaenda mazambi yako na vitu unavikamata kawaida, mambo ya Mungu bakwambia kwa kuomba unawaza kama nakusukuma sa burueti. Wewe uko burueti, wewe uko kanisa la Bwana. Haleluya. Haleluya. Wewe ni hekalu la Bwana. Ninaamini kama shetani anakuchukia, lakini alishindwa msalabani Golgotha. Alishindwa na atashindwa miaka na milele. Mwambie ndugu yako, shetani atashindwa miaka na milele kwa ajili yako. Kwa ajili yako atashindwa. Yesu hakukuya kufanya mchezo. Yesu alikuya juu ya kuongea mambo ya kanisa. Na alikufika duniani kanisa ikapatikana. Bado hayakuya pakuwa kanisa. Palikuwa masinagoga, palikuwa Wayahudi, palikuwa madini. Lakini kanisa la Yesu likuja juu ya nini? Juu ya Roho Mtakatifu aongoze kanisa lake.
Bwana Yesu asifiwe. Na alitupa Roho Mtakatifu. Basi kwambia yangu asema atakuletea Roho Mtakatifu leo. Hapana, bali alimkupatiaka mbele ya kwenda mbinguni. Alimkupatia wewe ndio utaki aikale ndani yako. Unafanya kiburi, unafunga milango yako, funga utaenda jehanamu. Huku unafunga wewe ndio kujifungia wewe mwenyewe. Nakuja kuambisha ukweli. Kama ni kufungua ufungue tangia leo. Akisha baraka zako zipatikane. Baraka zote zipatikana na uko unafanya mazambi. Na ukizipata mashetani taziiba. Lucifer ndo kazi yake. Unatumika, unatumikia bure, anavikogota bien. Sasa niko tajiri, tajiri wapi hauna amani? Tajiri uko maskini. Tajiri mwenye iko na neno la Mungu ndani yake na kumtii Mungu. Na ukimtii Mungu utakula mema ya nchi. Haleluya. Na ukimtii Mungu utakula nini? Mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Usikule tu mema ya nchi akishufurahi. Bama alifika Marekani, tuko mdunia ya pinani malikudanganya. Hapa ni kwa ya mashetani. Illuminati, Freemason iko hapa. Anatakuutilize atakuutilize bien sana. Kama ukui macho atakuutilize hapa. Ndio nani wako na pesa mingi? Si Illuminati na Freemason. Si ndio wako na pesa mingi? Mimi niliwajua mbele ya wakati. Niliwahi kwenda Dubai, bana, naenda kuchukua sanduku ya mafranka, nikakutana wa Freemason, nikawapiga toka kule mwende na pesa zenu. Mimi nishamchagua mwenye namshinda Illuminati. Niko na Yesu, iko na mapesa kuzidia ba Illuminati. Haleluya. Nikamwambia bakia na sanduku zenu za franga, mimi sitaki. Nilikuwa nishaona system yao. Nataka nende niburule watumishi wa Mungu ni wamwange chini wawewe gehinomu. Tena wengenitilize kwa ajili ya kupiganisha kwa kanisa. Kwa ajili Burundi nilikuwa naongoza madini yote. So nilikuwa niko mtu mkubwa. Dini zote hata Waislamu nikiwaitisha wote wanakuja. Yeah. Sasa utanitisha nini? Shetani asikutisha hata kitu hata kimoja. Wewe uko hekalu ya Mungu, uko kanisa la Mungu. Bibi harusi mwenye Yesu atakuya kuna nini? Jose Yesu anamwanga damu kwa juu yako. Mungu anakubali Yesu ni Mungu. Anamwanga damu, alivala mwili kusudi kuonesha upendo, akamwanga damu kwa ajili yako. Anatoka mbinguni kwa ajili yako. Na anasema naenda mbinguni kukuandalia nafasi pazuri kwa ajili yako. Akishuku unaleta muza kwa hii dunia ya mwisho. Hii ni dunia ya mwisho kinaisha. Upendo hamna tena mkanisa. Mafamilie problem, madivorce problem, usharati ni mwingi, uongo ni mwingi. Nataka kuambia wanzu tubu tangia leo. Acha kudanganya watu kama unaokoka. Unaokoka na wewe njoo kunaiba Mungu cha kumi hapa kila siku, wewe ndio mwizi wa kwanza. Utanionyesha kanisa kwanza pastor ya watu wa kutoka cha kumi. Asa nabarikiwa, nabarikiwa niko naiba Mungu, mwizi huyo. Ngaseni hekalu ya Mungu, hekalu ya shetani. Muangalie mzuri. Tutakuwa tunawaombea mapepi wapige, tuwaombee tena wapige mpaka mwokoke. Zitawatwanga na hazina mchezo hizo. Unakuja tu kuimba hapa na kucheza ruyenge. Hata Lucifer kwa anacheza kuzidia. Sasa utamtisha nini Mungu? Si wote tulichezaka. Niko kana night club mbili, Bwiza na Jabe. Kama ndio mbona mimi najua kuicheza, kutupa tu kama mguu kafanya hivi. Action unakuwa visa vile gorilla. Domboro domboro. Action watetemesha miguu hivi. Utamtisha Yesu nini? Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Pigia Bwana majeshi makofi. Anastahili sifa. Acha watusomee katika Samueli wa kwanza. Mwe anajua kusoma vizuri. Atusomee katika Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura 3 mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu. Mstari wa kwanza.
Sura ya 3 ile mstari wake wa kwanza hadi Wa 3 tunasema kwa jina la Yesu Kristo. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli.
Mtoto nani? Sema sana, nani? Mwambie ndugu yako na utaweza kuwa Samuel. Samuel alikuwa sa mtu sawa yeye. Endelea ndugu yangu.
Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile.
Na neno la Bwana lilikuwa nini?
Hapakuwa
Atimu ni Kiswahili cha Tanzania hicho wana. Tufasirie mzuri.
adimu.
Inamaanisha nini? Atimu inamaanisha nini? Wewe ni Tanzania. Atimu. Asiti. Hakuna kitu. Yaani neno la Mungu alikuwa tena linadumu. Kweli? Yeah. Maneno ya Mungu ilikuwa ilishaisha. Endelea.
Neno la Bwana linasema ya kwamba hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Hapakuwa na mafunuo za manabii, hapakuwa tena wanabii.
Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona.
Huyu Eli alikuwa ashakuwa mzee, yani anaanza kuwa kipofu. Alikuwa mzee. Nataka kuambisha kwa mko mnaheshimia wazee. Sona baba Mungu aliwapatia, mumheshimie. Kama unataka kuishi, kama unataka upako, heshimia gisa alivyo, uzee wake, upende. Endelea.
Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Amen.
Pigia Bwana makofi. Ilikuwa ni wakati mbaya. Kuna wakati mbaya na wakati mzuri, banduku yangu. Wakati mbaya ikikufikia inakuwa kama mrefu. Aki wakati nzuri kikuya inakuwa kadanku na inafunika siku mbaya. Na kuya kukwambia leo kuna wakati wako mzuri Mungu iko anaandaa kukufanyia. Utakuwa unafuta mambo mabaya yote ulikuwa ndani. Na kitu kitafuta ni nini? Ni damu ya Yesu. Ni kusamehe. Ufunguo wa kwanza ni msamaha, kusamehe. Ufunguo wa pili ni damu ya Yesu itakuya, inakuya kwa siku nzuri na itafunika siku zote uliishi mubaya. Ninawaza kama wakati ulisikia kama utakuya Marekani, hiyo siku ilikufurahisha ndugu yangu, kukutoa mwa ile mabasha ya kule, mwa ile mavumbi ya kule Afrika kwetu. Ulisikia kai? Ulisikia kai? Hiyo siku sisikia kama ni siku inakukuia kuzidia zingine siku. Ulisikia kai kijana? Ulisikia kai? Siku pale mkambi akwambia sasa to nani yako jeto yako inapatikana kwende kule mu OIM. Biseme sana. Wasali sikia furaha. Ni nani mwenye kufurahi hiyo siku? Hata wenzako watakukulia na kukulia misaya, wanaanza sema muangalie mzuri hawa watu madawa hii, wanaanza kuuliza mlifanya nini? Yeye alifika mbele, lakini we dossier yako tu inatoka. Inaitwa. Kuna chikuli to. Kama ulitoka bitulile, najua kama nafanya mamafia mingi, mkuye pa mutubu. Mamafia mnapenda kwa mafia vitu mkuye haraka haraka, njoo mnapendaka, mtake kukwela wakati wa Mungu. Najua wako wengi bananunua madossier za watu wamaliza 20 ans, akisha yeye anakuya tu makuta yake ya bwizi, anaiba masosiete, anaiba wapi, anakuya kudanganya watu wa asili. Akisha nyuma unamwona huyu anadema mbele yako. Nishaona watu wanafika hapa, majina yao ya kweli haiko ya kweli yenye bakwa nayo ya kuzaliwa. Balienda wakashanje kule, kama alikuwa anaitwa Nduimana, huko anakuwa anaitwa Achokoro, kani Achokoro jina la Babembe. Asokoro. Ni Asokoro. Anageuka kwa Mubembe na alikuwa Murundi. Atufanye utabakia uko Murundi. Mungu alikuumba Murundi utabaki uko Murundi. Unajifanya Kongole na uko Kongole utakoma. Mbingu hautaipata. Utakula ya Amerika lakini mbingu hautaipata ndugu yangu. Na tukuletea unabii mzuri pakingali wakati wa kutubu, kuyutubu akisha Yesu akufungulie ingine dossier mpya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka akufungulie dossier mpya. Dossier ya zamani tuiache. Tuingie mu dossier mpya. Pigia Bwana makofi. Tunahitaji kupata dossier mpya. Akishikifika Marekani unajivuna, unajivuna. Hata benye bakuita Afrika unababloke. Basi hapana kuniuzi huku mabiri na niuzi. Sungelibakia kule Afrika mabiri sikuuzi. Ulikuwa kufanya acha bakuuzi. Sikujua najua uko muishe yenye ilibarikiwa. Uko muishe yenye ilibarikiwa. Akisha wanakupigia bwana na huko mabiri na sina tunajua sisi tutulali usiku tutatumika basi utatumika. Tukia kutumika juu ya makuta. Na Mungu akakubariki. Si kweli? Ni kweli. Mjibie mzuri, mwambie ndugu yangu, mkami ni bahati Mungu alinifanyia. Acha nikutumie basi hata di dolari. Akina hapana kumshimanga, unamwambia mafaktiri yako, hiyo mafaktiri ataikula. Iko nalala njala kule, hata kilo ya maharage apate. Akisha unakuwa mkati wa pia, nakupenda Yesu, nakupenda, unampenda ya wapi? Huku unaua bandugu yako kule Burundi na Kongo. Nataka niambilishe ukweli, tuokoke, twende mbinguni. Acha majivuno. Hii dunia ya hapa ni ndani ya mashetani. Mbele ni kwa najua kama wazungu hawakufaki, lakini izunguruka pale na makaburi vigisi vinapangana mstari. Nikasema hawa si wakuwa na mafranga na makuta, si walidaye. Sasa utajivunia nini? Namshukuru Mungu. Kuna kitu chenye alifichika kama binadamu. Denominateur commun moya. Si wote tutakufa. Wakatolika wanaimbaka mzuri mkirundi. Twese tuzopfa nta uzorusimba, tuzopfa. Sasa acha majivuno ndugu yangu, pia tumtumikie Mungu. Mwambie ndugu yako, mwambie pia tumtumikie Mungu, mwambie ni habari njema, mwambie mpashe habari njema, mwambie pia tumtumikie Mungu. Tutakufa. Tunakula shibi. Leo tuna ni vinyama vya nigabulia leo. Nilikuwa naviangalisha macho. Natafuta nafasi ya kuipitisha na pakosa. Nasema hii kama hii bakuli wa kuinyangula irushe mkambi moya ya pale Kongo Uvira. Utaanza ona gisi watu hataza nani. Nasa kibakuli cha manyama na mabukali cha kunifanya kwa sika safi Roho Mtakatifu niende kipepo tu. Kwa sababu kwa waroza wanaenda kurungo. Wakati na kwa sasa kuna Mungu ageuze tu rungo yake aturushe kule basi kidogo. Tunyangure hivi vyakula vya mnamwangaka hapa, tuwabebe bandugu yetu kule. Watakushukuru, watakufanyia maombi mpaka na utafurahi. Nakuja kuambia wewe uko kanisa la Mungu, kusudi ujijue kama we ni nani. Ujitambue we ni nani ndani ya ufalme wa Mungu. Hapa wametusomea vizuri. Iko wakati hapakuwa neno. Tuko mnyakati za nyuma. Watu hawapendi tena neno la Mungu. Watu wanataka maendeleo. Leo wanataka bakwe watajiri. Leo mko ma competition. Lakini nataka kuambia vyote havifai. Havifai. Hata hiyo wakati ya Eli palikuwa neno lilikuwa lishatoka, wanabii walikuwa shaenda. Hizi siku mnataka wanabii wakuwa wanatabiria tu mzuri. Mimi niko hapa kuwatabiria dhambi. Siku hapa kuambia utapata magari suko nayo. Avyo sunishazitembelea. Kitu gani unabakiza? Acha nikutabirie dhambi ze uko nazo. Nikutabirie dhambi utubu akishupate amani. Kwa juu utajiri wa kwanza ni amani. Vingine vyote ni bure. Watajiri wako na amani, wako na franga lakini hawana amani. Uzipate zitakukosesha amani. Utaanza kuanza unaona kama uliwahi au kuwahi unapata pesa. Upate kama kama milioni ngapi? Uziweke hata kukichwa kitanda, utalala au utapata usingizi. Kila saa utakuwa unashituka.
Hata panya ipite pale yule utasema hawa ni barozi wanakuja kuniiba. Hata kakitu katingishe tu mwake. Roho iko wapi? Kwenye uliweka zile franga. Lakini hiyo vyote ni vya kukosesha amani. Bamoya binatuma mnakuwa na majivuno. Hizi utu tu dolari utu tuko mapepo. Ukamate tu ile dolari hivi uiangalie. Nikiwaza mnanaka ndani pako kitu kinachapia kwa triangle na licho limoya hivi linakuangalia. Unasema uzikule na mimi nikukule. Uzidame na mimi nikudame. Kile kijilisho cha cheko mtriangle kile cha Freemason. Ni sawa. Uko hekalu ya Mungu. Hii ni muda wa kusema nini? Hatujui siku na saa. Yesu atakuja kuchukua kanisa lake. Leo akikuja atakutana huko aje. Leo akikuja atakutana shimama aje. Atakutana ayaweka hemo ba Shababu ndani yako. Yesu akikuja pale atakutana ba moya ingiza ndani ba Shababu, ba Maimai, ba Rebere. Kazi yako ni ujanja tu. Hautaki kutumikia Mungu kwa kweli na roho. Na kazi yako hautapata amani. Amani napata yule mwenye anajitakasa. Amani napata yule mwenye anatubu dhambi. Amani ni yule mwatajijua kama ni kanisa la Mungu. Haleluya. Haleluya. Weka mikono juu tupepee Bwana. Tumwambie Yesu, wewe ni mfalme wetu. Sisi ni hekalu yako. Sisi ni kanisa lako. Nataka kuambisha ukweli. Hakuna nafasi nyingine pa kwa amani isipokuwa ndani ya Yesu. Niliwahi kuwa boss. Sikuwahi kupata amani. Nilikuja kupata amani wakati naokoka. Msione hizi franga tuzitafutaka. Bientôt j'ai 60 ans. Nikingai nazikula. Nikingai nazidame, nikingai nazitafuta. Na ukizinipa nitazidame. Tuambizane ukweli. Nakumbuka missionnaire anakuya kutuambia nakuya kufungula kanisa na mwe. Na sisi tukasema kuya tukudame madolari sha. Unatoka Marekani. Cha kwanza tulimuuliza unakuya na budget ngapi? Pasa hakuna bebasha kuuliza kama uko na budget ngapi kusema upate hii fasi. Si wako. Uambie ni Yesu. Yesu akitenda natenda. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata vyote. Atakusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Piga Bwana makofi. Huku natafuta vya bina mafaa. Tafuta Yesu. Leo nakuya kushauri. Tangia leo kama uko unampatia mgongo, mgeukie muoneshe macho, mwambie niko hapa baba. Kama ni mbaya mbaya tuko pamoja na wewe. Sitakuacha. Yakobo alikatala kuacha malaika kwa jua alijua kani malaika. Akapigana mpaka akamvunja akamgua akakuwa wa Kenya. Akamwambia unataka nini? Akamwambia wase unataka nini? Wase nataka unibariki. Akamwambia tangia leo hautaitwa tena Yakobo, utaitwa nani? Israeli. Mungu anataka kugeuzia maisha yako. Mungu anataka kugeuzia majina. Haleluya. Nataka kukwambia leo hata kanisa la Mungu liko linanyanyaswa. Hata kanisa la Mungu weye uko na maprobleme. Tara ya Mungu haijazimika. Haleluya. Tara ya Mungu haijazimika. Tara ya Yesu haijazimika. Ndio Yesu alituambia pale neno. Ngo tara ya Mungu ikingali na waka. Yesu ni tara. Kwa kuwa yakiko mbinguni kabla hajakuja kuchukua kanisa, tara ya Mungu ikingali juu ya kanisa. Na nataka kuambia leo tara ya Mungu iko hapa juu ya wewe kusema uokolewe, ubadilike, maisha yako yabadilike, ukuwe ndani ya Yesu. Pigia Bwana makofi. Yesu ni tara. Tuambia pale tara ya Mungu, na japo probleme ziko, mashida ziko, magonjwa yako, kila kitu kibaya chiko, na shetani iko natumika, na beba namtumikia anatumika, lakini tara ya Mungu haijazimika. Tara ya Bwana haijazimika, ndugu yangu.
Na kubambisha ukweli. Unamisha kichwa yako. Tara ya Mungu. Ninasema leo ikuwakie. Kama ni nyota yako ilizimikaka, irudie tena wake katika jina la Yesu. Nyota yako warozo wameichezea sana. Ukiingia unazaliwa. Balicheza sana, warozo wamecheza sana juu ya nyota yako. Huku unatumika viendeki, huku unafanya project zifanyike. Nataka kuambia tara ya Mungu iko hapa. Nyota yako inataka kurudia tena wake katika jina la Yesu. Ninaosema tena nyota yako irudie wake katika jina. Kama ni walikuchezea, enough is enough. Leo ni leo. Weka mkono wako juu tuombe Mungu. Simama katika miguu yako mbili. Weka mikono yako miwili. Dada, ulituimbia nyimbo mzuri. Kwa tuimbie ile nyimbo, utukumbushe gisi Yesu alikufa kwa ajili yetu. Gisi alimwanga damu akalia kwa ajili yetu. Kwa tuimbie tena ile nyimbo. Ninataka tukumbushe ile nyimbo, ujue kama wewe ni nani. Na hakuna mwingine wa kuosha hiyo tara yako, nyota yako ni Yesu. Vile vilishimama vyote vilikuwa vilianguka, vile vilikuwa vilikufa, vifufuke katika jina la Yesu. Kama ni magonjwa apone katika jina la Yesu. Kama ni dhambi ukuye, damu ya Yesu ikutakase. Kwa kuwa Mungu akingali ni yule yule. Yesu akingali ni yule yule. Tala la Bwana aliazimika kwa ajili yako. Tala la Bwana aliazimika kwa ajili yako. Nakuja kwambia tala la Bwana, wewe ni hekalu ya Mungu, wewe ni kanisa la Mungu. Tala la Bwana aliazimika kwa ajili ya kanisa la Mungu. Weka mikono yako juu. Nataka ujiwaze kidogo. Ujifikiri kidogo. We ni nani katika ufalme wa Bwana? Kama uko kanisa la kweli, omba damu ya Bwana ikutakase. Damu ya Bwana imemwagika msalabani kwa ajili yako na mie. Weka mikono yako juu, nyosha mikono yako. Mbingu zijuu zinakujua, zifunguke kwa ajili yako.
Msalaba.
Msalaba wa Bwana ya Yesu. Msalaba ndio kwa mambo yote yameishia pale.
Alionewa Bwana Yesu, msalaba Bwana alionewa,
Alionewa sana Yesu. Alionewa Yesu.
alionewa
Alionewa.
Bwana Yesu, msalaba alionewa.
Yesu. Yes. Jesus, my mighty God.
Alionewa, oh, Hallelujah, Eloi, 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 lama sabachthani.
Hallelujah. Oh, Mare Mario.
Mungu wangu, kikombe hiki kiniepuke kama ni mapenzi yako.
Oh,
Kikombe hiki kiniepuke Baba, kiniepuke kama ni mapenzi.
Jesus, my Jehovah, my Jehovah Nissi, El Shaddai Adonai. Alpha.
Alione,
Oh, yes.
alionewa, haleluya Baba, haleluya Baba,
Ah!
alionewa Yesu,
Oh, Bo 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 bo. Roshendere borio bo babaria baba. Resandario bo bo bo. La sendere bo. La sendere bo rabashakere borio. Oh rama mama mama mama. Rosakata ya Mario bobo sekete.
Jililieni ninyi na watoto wenu. Kainamisha kichwa akakata roho, machozi ya damu yalimtoka Yesu kwa uchungu mwingi.
Yesu umemwaga machozi kwa ajili yetu. Umemwaga machozi kwa ajili yetu. Umemwaga machozi.
Bwana alisema, jililieni ninyi na watoto wenu.
Umetulilia Yesu.
Kainamisha kichwa akakata, alione alionewa Yesu, aliumizwa Yesu.
Yesu.
Oh,
Yesu.
alionewa.
Yesu. Oh rabba ba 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 ba. Oh rama mama rama Maria Maria bobo bobo. Yesu ndorobo shakaribo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ah, yes. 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 Yesu, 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 Yesu. Weka mikono yako juu tuombe. Sema Bwana Yesu. Ita Bwana Yesu. Mseme sana, sema hiyo jina. Muite fungu na fungua kinywa chako katika jina. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Tunakuja mbele zako. Tunaomba uturehemu kwa dhambi zote. Damu yako Bwana Yesu itutakase, itutoe laana. Sisi ni hekalu lako. Sisi ni kanisa la Bwana. Bwana Yesu, tunakuomba nguvu za kuendelea katika safari hii. Bwana majeshi, Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu,
nipiganie, nipiganie vita yote, vita za kiroho, vita za kimwili, nipate kumaliza vizuri, kwa kuwa mimi ni hekalu yako.
nipiganie, nipiganie vita zote, vita za kiroho na vita za kimwili, nipate kumaliza vizuri, kwa kuwa mimi ni hekalu yako.
Naomba utakaso katika jina lako Bwana Yesu.
Naomba utakaso katika jina la Yesu.
Amen. Pigia Bwana makofi.
Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.